6. Anza 6. Wewe ukiandikiwa barua na mpenzi wako unaanza kwenye conclusion. Hapa naanza tutende dhambi basi kwa sababu neema ipo. Dhambi yenyewe unaijua? Sababu dhambi imediskasiwa kwenye 1 mpaka 5. Be cool man. Ile ni barua. Barua huwezi kuanza na intro na nani na conclusion. Anayetakiwa kusoma 6 na kuendelea au amesoma 1 mpaka 5. Ameielewa hiyo neema inayoelezewa. Msamaha wa bure, kuhesabiwa haki ni kazi ya Mungu peke yake. Anasema aha. Anasema dhambi zilipozidi neema ya Mungu ikazidi ili suppress dhambi. Alafu akasema kwa hiyo tutende dhambi basi. Anasema kwa mtu aliyeelewa haki. Ndio maana injili lazima ikufikishe Yohana Warumi 5. Ikifika Warumi 5 unaanza kuuliza, kwa hiyo mtumishi unasema? Mtu asipouliza hilo swali hujahubiri injili. Bwana asifiwe. Mpaka mtu anahisi kama kwa hiyo matendo mema vipi? That's a good question. It's a question after seeing the true gospel. Kwa sababu yenyewe inapukutisha matendo. Ghafla unagundua nimebaki empty. What can I do? Unamwambia do nothing, respond. Kwa mwenendo wako unaanza kutengenezwa kutoka pale. Kwa injili haianzi na mwenendo. Inaanza na injili, halafu mwenendo unatengenezwa kutoka na injili. Huwezi kuanza na Waefeso 4. Mwibaji asiibe tena. Unaanzaje barua na 4? Anza na kwanza. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Ndicho anachosema pale. Hello, tunao ukombozi ndani yake. Ndicho anachosema kwanza kwenye Waefeso 1. Kaa kwanza Waefeso 1. Nenda 2. Nenda 3. Ukianza kumwelekeza mtu matendo baada ya kuelewa asili yake ni easy. Ukimweleza matendo wakati hajui asili yake inakuwa legalism. It's not a gospel. It is another gospel which is not another. Anasifiwe. Kwa tuliza boli. Step by step. Tuangalie msamaha wa dhambi. Tukae. Hallelujah. Wangapi bado hapo? Wangapi wanaelewa? Wangapi na wavuruga? Sio mbaya. Lengo langu kuwavuruga ni ili niwapange, au sio? Kwa na nia nzuri. Ndio maana jitahidi kubaki mpaka mwisho, au sio? Kama umeshavurugwa usiondoke. Yeah. Kwa hiyo simruhusu aliyevurugwa aondoke. Bwana asifiwe. Tuko mpaka hapo eh? Tulisema tunaangalia nini? Msamaha wa dhambi, si ndio eh? Somo letu tunasemaje? Theme yetu ni nini? One promise, one message, Christ. Kiswahili, ahadi moja, ujumbe mmoja, Kristo. Si sawa eh? Kwa tumeanza kuangalia kwenye vitabu vile vinne vya eyewitness account, ushahidi wa macho wa ahadi ya Mungu ambayo ni Kristo, ambayo iliandikwa na wale watu wanne: Marko, Luka, Mathayo na Yohana. Bwana asifiwe. Kwa tumejua kwamba agizo ilikuwa ni kuwafanya wanafunzi kwa kuwafundisha, si ndio? Kwa kufanya wanafunzi kwa kuwafundisha ndio kuhubiri Injili. Tukasema anafundisha nini? Mambo aliyoamuru. Marko akatuonyesha mambo aliyoamuru ni nini? Injili. Tukaona kwenye Luka, kwenye Yohana akisema kwenye hiyo Injili watu wanafunguliwa dhambi na wengine wanafungiwa dhambi. Tukaanza kujifunza huku kufungiwa dhambi na kufunguliwa dhambi maana yake nini. Tukaangalia kwenye Luka tukaona ya kwamba unapofundisha habari za toba iletayo ondoleo la dhambi au toba na ondoleo la dhambi, kinachotokea ni nini? Wengine wataamini na wengine hawataamini. Wasioamini wamekwisha kuhukumiwa, si ndio? Yohana 3:17. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina.
La mwana pekee wa Mungu, si ndio? Maana yake hakuamini kazi aliyofanya Yesu, ndio maana yake. Kwa kutokuamini kunasababisha mtu akae katika dhambi zake. Kwa wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Sawa eh? Sawa. Kwa huko hayo ndo mambo ambayo malaika alisema. Actually ni mambo ambayo Isaya aliandika. Soma Isaya 53 unaona kwa uwazi kabisa. Ameyachukua maovu yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hii Great Commission ni kuwafanya wanafunzi. Wanafunzi hao wanafundishwa nini? Injili. Injili ni nini? Kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ili iweje? Wapate toba na ondoleo la dhambi. Ni sawa? Yeah. Kwa injili lazima iguse dhambi. Sio hela, sio ng'ombe, sio magari, sio ndoa. Injili kiini chake ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo yenye matokeo yake ambayo ni nini? Ondoleo la dhambi. The ultimatum of the gospel is remission of sin. Ni kuwa freed from the bondage of sin. Very simple, straight, inaeleweka. You need a confusee to confuse the confusion, which is when the gospel is simple. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unamhitaji mhubiri akuvuruge kwa sababu iko wazi habari ya toba na ondoleo la dhambi. Tukasema toba sio kulia. Toba ni kubadilisha mtazamo na mwelekeo kwa sababu ya kile ulichokisikia. Kwa hiyo toba ni matokeo ya Injili. Ukihubiriwa unasema nimetubu. Wangapi tangu waje hapa wametubu? Yaani kama direction yako imebadilika hata kwa jambo moja, nimekutubisha. Has your mind changed? Is there a direction you are seeing wakati unasikiliza? Kuna namna inavyobadilika unavyomchukulia Yesu. Huko ndo kutubu. Aliyekataa kuamini ndio hajatubu mpaka sasa hivi. Nami bado naendelea kuwatubisha. Haleluya. Mpaka mwisho wa kambi watu wote tutatubu. Bwana asifiwe. Kwa toba ni preaching, eh? You preach faith. Faith that saves. Imani inayookoa. Bwana asifiwe. Mpaka hapo tupo, eh? Kwa tumeangalia neno remission, neno aphesis, ambayo ni sawa sawa na neno forgiveness. Ukicheck kwenye Kigiriki neno forgiveness na yenyewe ni aphesis, ambayo maana ni release from bondage, ni kuwaweka huru katika utumwa, katika kifungo. Kwa Yesu aliposimama pale anasoma chuo cha nabii Isaya, alikuwa azungumzi habari zingine. Unasoma Luka ngapi hiyo pale? Luka 4 nafikiri 18, na Marko pia ameandika. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Ni Isaya 60 na ngapi? Isaya 61? Sio 62 jamani. Mmesahau mistari yenu ya nani? Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenipaka mafuta kichwani pangu. Yesu ananukuu kama mistari inayomhusu. Si anasoma Isaya, eh? Yeah. Kwa tunakubaliana kwamba Torati, Zaburi na manabii ni habari za Kristo. Yesu alikuwa anasoma kama kitabu kinachomhusu yeye. Ndio maana alipomaliza akasema mambo hayo yametokea leo. Ni halisi. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasoma, ndio maana kwenye Marko anasoma, anasema alikuwa anasoma, anafundisha si kama Mafarisayo, alikuwa anasoma kama mtu mwenye amri. Yuko connected na ujumbe anaohubiri kwa sababu ni habari zake. Alikuwa anasema inawezekana Bwana hapa ni Masihi atakayekuja. Hatujui atakuja lini. Yesu anasoma anasema ngoma hii imeisha, niko hapa. Sasa Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ni habari ya nini? Toba, rayo, ondoleo la dhambi. Kwa hiyo injili imejikita pale. Injili imejikita pale. Tuko mpaka hapo. Kwa anasema niwahubirie maskini habari njema. Shida ni kwamba watu wakisikia neno maskini wanawaza wallet. Maskini ni kivumishi kinachoonyesha hali ya kuwa na kutokuwa nacho. Haisemi ni hela. Unaweza kuwa maskini wa mambo mengi. Okay. Hata mwenye hela anaweza kuwa na umaskini mwingine.
Si ndio eh? Yeah. Na asiye na hela anaweza akawa tajiri. Nategemea unazungumzia utajiri gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Yesu anasimama kwenye hekalu ambalo Wayahudi wapo, kuna vizito pale. Halafu anasema kuwahubiria maskini habari njema. Anasema unajua, unaona Mungu hapendi watu wawe maskini. Hapa akili yako inawaza nini? Mpunga. Lakini how can you preach kwenye hekalu la Wayahudi ambao kuna watu wazito, alafu unasema kuwahubiria maskini habari njema? Jamaa hapendi hela. Sasa kwa nini kuja kutuhubiria sisi wote? Mbona tuko mchanganyiko? Kwa hiyo ili iwe ujumbe unaofiti wote, huo maskini hautaki kuwa wa kipato. Kwa maskini ni mtu asiye na Mungu. Maskini ni mtu asiyeamini. Maskini ni mtu ni yule aliyetabiriwa kwamba ni ukiwa, ni utupu, maana God is not there, light is not there, nuru haipo pale, uzima uko pale. Huo ni umaskini. Kwa kumpata Mungu ni utajiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema tukitajirishwa, hizo sio hela. Utajiri, sikiliza, kumpata Mungu ni utajiri jamani, acheni utani. Bwana asifiwe. The riches of God in you. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo eh? So that's very important. Kuwatangazia uhuru mateka, deliverance. Neno deliverance pale ni aphesis. Hiyo hiyo, to release from bondage. Kwa ambaye yuko kwenye kifungo ni asiyeamini, hana Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na milioni, bilioni 900 kwenye akaunti yake, lakini akawa anahitaji injili. Au akishakwambia unajua pale nina na sasa hivi the richest man in the world sasa hivi. Sidhani kama Bill Gates yupo. Bernard Arnault. Na nafuata nani? Elon Musk. Jeff Bezos. Alafu Elon Musk. Alafu jamani. Kumbe mnajifunzaga kabisa. Systematic kabisa. Hataki shida. Hiyo Bernard sijawahi kushika jina lake mpaka leo. Mimi nilikuwa najuaga wakina Warren Buffett. Sasa naona uzee umenishika mpaka siku tajiri ya kwanza duniani sasa hivi mimi namjua tu Elon Musk. Kwa hiyo Elon Musk ukutana naye unaweza kumwambia habari za Yesu. Na anaweza ukamuona kama maskini. Ukamwambia njoo nikupe utajiri. Unajua kuna watu wanasemaga za mithali pale. Anasema kuna nini? Kwake kuna utajiri hiyo ngapi saa 8 pale. Utajiri udumuo na haki pia. Basi mtu anaona, unajua kwa Mungu ndio kuna utajiri udumuo na haki pia. Ukipata hela za Mungu inakuambia zinadumu. Yaani ukishasema hela hazidumu. Ukitaka kujua kama hazidumu zifungie ndani. Alafu tu rais atangaze kubadilisha noti. Uone kama zimedumu. Zinakuwa hazijadumu. Unagundua ni temporary. Bwana asifiwe. Usinikoti, sijasema mfanye kazi. Fanya kazi. Sawa eh? Yeah, fanya kazi. Paulo anasema tufanye kazi kwa bidii. Sawa? Yeah, wala uhitaji Yesu ili ufanye kazi kwa bidii. Ni maamuzi. Tuko mpaka hapo eh? Je, mitume walihubiri nini sasa? Kama walielewa Great Commission. Tuanze Matendo ya Mitume 2. Tuanze kuangalia mtu wa kwanza ambaye alionekana amehubiri baada ya Yesu ni nani? Petro. Kwa hiyo tucheki speech yake, si ndio eh? Alielewa? Petro alielewa? Ili na wewe uangalie kama unaelewa, au sio? Yeah. Ile kila unaposimama kuhubiri useme, je, nahubiri kama Yesu? Wakati unahubiri unatakiwa kufikiria kama kwenye hili darasa Yesu angekaa pale, angeandika notes au angesema shikaji anaandika nini? Anasema nini? Lakini kwenye darasa langu Yesu akikaa anaandika notes. Hallelujah.
Sababu nasema habari zake sasa, yeah, hapo umepatia mwanangu, ngoja niandike hii. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa jamani? Matendo ya Mitume 2. Ndio tunaona mtu wa kwanza anahubiri pale akiwa amerekodiwa. Kwa alianza kuhubiri wapi? Mlango mstari wa 14, si ndio? Haya, tusome wote. Lakini ehe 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 ehe. Kwa hiyo anaanza kuhubiri, si ndio eh? Anahubiri baada ya watu kuvutiwa na muujiza wa kunena kwa lugha. Wanakuja kuuliza hii ni nini? Watu wao wamelewa, wakasema hatuwezi kuwa tumelewa asubuhi hivi. Tuna akili zetu ati. Unajua ukikuta unanena kwa lugha unafikiri kama vile is it? Are you fine now? Unasema tu rika rabo nini nini nini. Sasa hizo nini? Tulia. Haya mambo ni ya roho. Ngoja nikueleze. Anasema sivyo mnavyodhani, watu hao hawakulewa kwa maana ni saa 3 ya mchana. Bado hajaanza injili eh? Anataka kuexplain why this is happening. Lakini jambo ile, oh, I like it, ni kile lile lililonenwa na nabii Yoeli. Unaona kitabu kilichotumika? Ni kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Agano la Kale, si ndio? Ambacho kimeandikwa na nani? Kwa hiyo tunakubali ya kwamba Musa, Torati ya Musa, manabii na Zaburi ni habari za Yesu. Yoeli nani anaonyesha hapa, si ndio? Anasemaje? Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Iko hapo sawa eh? Kwa ni ahadi katika Kristo kumwagwa kwa roho kwa watu wote. Sawa eh? Umeona mpaka hapo eh? Okay. Na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota. Kwa ana quote Yoeli ngapi? 2. Umeona eh? Umeona alivyokuwa anafundisha? Lakini Yoeli ni ahadi eh? Angalia tuone kama atafundisha kama ahadi au atafundisha kama utimilifu. Kwa sababu we know there is a promise, a message as a reality which is Christ. Sawa? Okay. Anasema lakini itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, tamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Umeona amemaliza kumkote? Sawa? Kwa amesha kote, anataka kuelezea. Lazima aelezee katika Kristo. Anasema habari haya. Sasa angalia Yoeli alivyotamka. Katamka vitu ambavyo vinawasumbua leo watu: giza, damu, jua, mwezi. Sasa watu wanahangaika na siku za mwisho zimetafsiriwa hapa. Siku za mwisho ni zipi? Zinazokuja. Ngoja, Roho alimwagwa siku hiyo. Roho tayari alikuwepo, si ndio eh? Okay, kwa hiyo ni ahadi ya siku za mwisho. Kwa Petro aliishi kwenye siku za mwisho. Kwa siku za mwisho sio siku zijazo. Zilikuwepo tangu miaka 2000 iliyopita. Si ni sawa? Eh? Kwa siku za mwisho kinapimwa na nini? Utimilifu wa ahadi katika Kristo, si ndio eh? Kwa nini siku za mwisho? Kwa sababu Mungu ana ahadi nyingine anayotarajia kutoa. Katika Kristo ahadi zake ni kwa kuna mambo mbalimbali yaliyofanyika ambayo katika Kristo ni utimilifu wa ahadi, zinaitwa siku za mwisho. Wakati Yohana anaandika juu ya mpinga Kristo, anasema watoto wadogo ni wakati wa mwisho. Sawa eh? Anawaambia miaka 2000 iliyopita ambao hatukuwepo, anawaambia ni wakati wa mwisho. Kwa wakati wa mwisho sio wakati ujao, ni wakati ambao uliopita na uliopo. Kwa Yohana aliishi kwenye wakati wa mwisho. Eh? Kwa wakati wa mwanzo ni upi? Kabla ya kuzaliwa Kristo. Ndio mambo yaliyoandikwa kwenye Agano la Kale.
Ndio hivyo unavyosoma ahadi. Lakini this is the end of era. Unajua kwa nini? Mungu hatakuja kufanya kitu kingine tena. Kwa hiyo kwa timeline ya Mungu, it is the end. I have no other future. Mungu hana promise iliyobaki, ndio maana inaitwa za mwisho. Sema za mwisho. Ndio maana inaitwa Alpha and Omega. Ina maana niliyoahidi mwanzo nimemaliza mwisho. Nukta. Kazi imeisha. I am at rest. Deal done. Ni sawa kabisa eh? Aha. Wangapi wako kwenye wakati wa mwisho? Wangapi kwenye siku za mwisho? Yoeli anazungumza namna hiyo. Kwa hii angalia, alafu anasema, anatafsiri, enyi waume wa Israeli, 22. Sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa kwa kujua kwake tangu zamani. Sema tangu zamani. Ha, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamua, ambaye Mungu alimfufua. Mungu alifanyeje? Kwa sio Mungu aliyemuua Yesu, Mungu ndiye aliyemfufua Yesu. Uone tofauti hapa eh? Akiufungua uchungu wa mauti kwa sababu haikuwezekana washikwe nao. Bado anaelezea kitu eh? Lakini huoni akitaja Yoeli, anaelezea. Lakini he has to back up with scripture. Anaenda kwenye 25, anaanza kumnukuu Daudi. Kumbuka manabii, Zaburi. Si ni sawa? Kwa haya mambo ya kusema alimfufua, aliyatoa hewani? No. Maana Daudi ataja habari zake. Nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko mkono wangu wa kuume nisitikisike. Okay. Daudi alipokuwa anasema nalimwona Bwana mbele yangu daima, alikuwa anasema nini? Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Alafu anasema nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Mwili wangu ukakaa katika matumaini. Matumaini gani? Ya kufufuliwa. Sawa? Bwana asifiwe. Angalia, utakaa katika matumaini. Alafu anaendelea. Angalia ni Zaburi ya ngapi hiyo, msisahau. Anasema kwa hiyo moyo wangu tena mwili wangu, anasema kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu. Umeona eh? Nani anasema maneno haya? Twende taratibu eh? Lakini Daudi amepersonalize eh? Kama anajisema mwenyewe, si ndio eh? Okay, kwa hiyo ukisimama kwenye wakati anapiga zake kinubi anaimba pale, unasema kwa baba utakufa. Kwa mwili wako utakaa katika matumaini. Maana yake nini? I will raise from dead. Si ndio maana yake? Nitafuka kutoka kwa wafu. Umeona anachosema Daudi eh? Nataka uone namna ya kusoma Zaburi, usipotee. Sawa? Alo. Maana kati ya kitabu ambacho kinafukunyuliwa vibaya ni Zaburi pia. Wewe ukisoma Zaburi unaona tu maadui. Unajua mtu ni nani hata umkumbuke? Jamani sisi wanadamu si kitu kabisa. Yaani wewe unasoma unaanza kujiona wewe. Sio Kristo. Bwana asifiwe. Unaona? Anasema umenijuvisha njia ya uzima, utanijaza furaha ya uso wako. Hiyo ni Zaburi ya ngapi? Zaburi ya 16 alikuwa anasoma mstari wa 8 hadi 11. Naomba aliyepata asome. Zaburi ya 16 mstari wa 8 11. Unaona Petro anavyohubiri eh? Ametoka Yoeli, ameingia Zaburi. Lazima atafsiri kufa kwake na aelezea ahadi ya Roho, sawa? Msoma 16 Zaburi. Tusome wote waliopata. 8. Nimemweka Bwana mbele yangu daima. Kwa kuwa yupo kuumeni kwangu. Unaona inafanana alivyosema Petro eh? Sitaondoshwa. Pale anasemaje? Sitatikisika. Sana. Okay. Kwa kwenye kukoti unaweza useme maneno exactly eh? Ni kuelewa. Unajua kuelewa unaweza kaandika unavyoelewa, si ndio? Bila kupoteza maana, si ndio?
Kwa sitaondoshwa na sitatikisika ni kitu kimoja. Aha, maana yake niko imara, si ndio? Ehe. Kwa hiyo moyo wangu ukafurahi. Ehe. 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 Naam. Kwa kutumaini. Ehe. Ehe. Maana yake hata mwacha aozee kaburini. Sio maana yake? Ehe. Kwa uzima ni nini? Kufufuliwa kutoka wafu. Ndio anajulisha njia ya uzima kutoka kwenye tumbo la nchi. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Okay, mema ya milele ni nini? Kama umemwelewa Daudi ukimfananisha na Kristo, ufufuo. Unaitwa nini? Mema ya maana yake amefufuka na hata kufa tena. Ni kitu cha kimilele. Ni settled case. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Kwa tuone Petro anavyoitafsiri hiyo Zaburi ya 16, si ndio eh? Tuko pamoja mpaka hapo? Nani yuko alert, akili yake inafanya kazi mpaka sasa hivi? Upo mpaka hapo? Tusubiri tufundishwe namna ya kufasiri, si ndio? Okay. Mstari wa ngapi? 29. Anawaambia hivi, waume ndugu zangu mniwie radhi. Anaomba msamaha kwa sababu anachoenda kusema kwa habari ya Daudi hawataamini. Watamind. Unajua Daudi ni mheshimiwa kwa Wayahudi, si ndio eh? Yeah. Alafu unasema niwie radhi. Ngoja niseme tu ukweli, sawa eh? Kwa mvumilie tu hii bomu nalipiga. Akasema niseme kwa ujasiri, sema kwa ujasiri. Mbele yenu habari za baba yetu mkuu, unaona anamsifia eh? Daudi, ya kuwa alifariki. Alafu akazikwa. Na kaburi lake liko kwetu hata leo. Kwa mwili wake uliona uharibifu. Na mwili wake umeachwa kuzimu. Kwa ile ule alichokuwa unabii aliyokuwa anatoa ulikuwa haumuhusu. Ulikuwa unamhusu mtu mwingine. Kwa sababu ngoma hiyo haikutokea kwake. Tuko pamoja mpaka hapo. Kwa Daudi alikuwa anatoa unabii. Angalia anaposema, basi kwa kuwa ni nabii. Kwa Zaburi ni kitabu cha kinabii pia. It has a prophetic message about Christ. Sababu kitabu anasema basi kwa kuwa ni nabii akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo. Unaona kiapo kimetajwa tena eh? Ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Unajua kumketisha mmoja kwenye kiti chake cha enzi sio Sulemani eh? Unakumbuka isho Isaka tulishamalizana naye. Tumalizane na Suleimani. So it is not about Solomon. It's about Christ. Mnaiona Zaburi ya 16 kwa jicho hilo? Anasema basi kwa kuwa ni nabii amemwapia, okay. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya. Kwa Daudi tunamuinclude kwenye watu wa Waebrania 11 walioyaona wakayasema. Tofauti ya Daudi na wengi ni kwamba yeye alidramatize. Alicheza movie kama vile anahusika. Unajua ukicheza movie kama jambazi tunakuona ukiiba. Lakini wewe sio jambazi, unataka kufundisha watu juu ya ujambazi, sawa? Kwa Daudi anataka kufundisha habari za Kristo, anasema nalimuona Bwana mbele yangu daima. Hutauacha mwili wangu uone uharibifu. Lakini hakuwa anazungumza habari zake. Are we together? Nani ameelewa mpaka hapo? Hebu andika sasa notes. Mimi nakupa notes nyingi hapa alafu andika. Mke wangu yuko busy hapa anaandika, nyinyi mnaniangalia machoni. Bwana asifiwe. Mbona eh? Asema yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo. Umeona eh? Naomba niulize. Kwa Daudi alitaja habari za nani? Za kufufuka kwake. Kwa sio za kufufuka kwake yeye. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa ukisoma habari za Daudi unaona habari za Kristo kwenye Zaburi. Hello. Hiyo kwanza umeelewa? Hayo ni maneno ya shemeji mwenye mstari wa kwanza. Ni mahubiri ya nani? Petro. Wangapi anamkubali kwamba Petro ni mtume wa Yesu Kristo? Maana inawezekana kwa na doubt mimi.
Okay, wangapi wanakubali Petro ni mtume wa Yesu Kristo? Na mimi pia ni mtume wake, au sio? Angalia ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu wala mwili wake haukuacha hakuona uharibifu. Alafu akasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi tu mashahidi wake. Kwa hiyo, je, promise iko fulfilled? Si ndio eh? Kwa hiyo tukihubiri tunahubiri habari za kufufuka kwake kama reality, sio kama Daudi alivyokuwa anahubiri. Sasa basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu akapokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu ya Yoeli. Kwa anaelezea Yoeli sasa, si ndio eh? Na amekimwaga kitu mnachokiona sasa na kusikia. Kwa amechanganya Zaburi ya 16 na Yoeli 2 akapata complete message. Mambo mangapi? Ufufuo na Roho. Umeona alivyochanganya? Can we preach like him? Hello. Kwa hiyo Zaburi na manabii imechanganywa hapa ikapatikana ujumbe unaitwa nini? Kufufuka wa Yesu Kristo na ahadi ya Roho. Unauliza hapa, sasa mbona ninaona Roho sioni ondoleo la dhambi? Cool. Cool down. No hurry in Africa. No hurry in Africa. Aha. Sasa maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume. Kwa anataka kumuonyesha kwamba Daudi alikuwa anazungumza habari za ahadi ya Mungu kwa sababu yeye hakupanda mbinguni. Sawa? Hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba ya Israel na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Twende moja. Unaposema Yesu ni Bwana unamaanisha nini? Unaposema Yesu ni Kristo unamaanisha nini? Twende pamoja eh? Kwa Bwana na Kristo ni kitu kimoja. Ni sawa na kusema Bwana ambaye ni Kristo. Sehemu nyingine anasema Bwana na Mwokozi, the same thing. Hebu nipungie kama unaniona. Okay, 37 tusome wote. Waliposikia haya. Kwa hiyo ni nini? Sema injili imeisha. Kwa injili hapo imehubiriwa ubwana wa Yesu Kristo. Si ndio eh? Umehubiriwa ubwana na Kristo. Maana yake Kristo sio jina la Yesu. Kwa Yesu haitwi Kristo, Yesu haitwi baba yake haitwi Kristo. Anasema Yesu Kristo. Kwa Yesu ndio jina lake, Kristo ndio baba yake. Yesu Kristo ameunganisha kwamba Yesu amefanyika Kristo. Alichofanyika ni Kristo. Kristo ni nini? Aliyekufa na kufufuka. So sio kila Yesu ni Kristo. Yesu mmoja tu ni Kristo. Eh? Yesu huyu ni Kristo kwa sababu alikufa na kufufuka. Sio kwa ajili nyingine, kutimiza ahadi iliyoandikwa kwenye maandiko. Ndio inamfanya awe Kristo, si ndio? Twende taratibu. Akasema walipoyasikia hayo, okay, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro. Kwa nini wanachoma moyoni mwao? Kwa sababu walivyomchukulia Yesu sivyo alivyotakiwa kuchukuliwa. Walimchukulia kama mtoto wa fundi seremala. Sasa hivi wanagundua kumbe ndio Bwana, kumbe ndio Kristo, kumbe ndio yule aliyeandikiwa. Je, wametubu? Tunaelewana? Nasema walipoasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kwa kinachofuata ni nini? Kupokea Injili, kuamini. Anasema hivi, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Je, wamehubiri sana maagizo ya agizo kuu? Kwa hiyo Injili ni kile alichokifanya Yesu. Matokeo ni kuamini na upate ondoleo la dhambi. Iko sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Akasema mpate ondoleo la dhambi zenu nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Umeona alichounganisha Roho eh? Ondoleo la dhambi na Roho imewekwa pamoja. Akasema kwa kuwa ahadi hii, umekumbuka ahadi apagelia, si ndio? Ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa kwa Bwana wetu wamjie. Maana yake wote watakaoamini.
Akawashuhudia kwa maneno mengi. Ina maana kuwashuhudia kwa maneno mengi maana yake nini? Hakuishia kutumia Yoeli na Zaburi peke yake, aliendelea. Kwa hiyo speech ya Petro haijaishia hapa. Hii ni journalistic account, summary ya kile alichokisema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa alihubiri muda wa kutosha kwa maneno mengi. Kwa ina maana alitoka Yoeli, akaenda Zaburi, akaenda vitabu vya Musa, akaenda Ezekieli, akaenda Yeremia, akifundisha habari za ahadi ile kutimia. Is that okay? Is that okay? Kwa ile hii ni sehemu tu alichohubiri. Like aliwapa a lot of infallible proofs kimaandiko. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Kwa amehubiri habari za ondoleo la dhambi. Mwambie mwenzako umeelewa hiyo? Muulize umeelewa lini, alafu akwambie. Umeelewa injili ya Petro? Umeelewa nini? Mbona hamuongei jamani? Au hamjaelewa? Hiyo ni group discussion. Kila mtu awe anaongea tafadhali. Sister, mbona huongei? Eh? Ah. Nataka nione mtu anaongea. Umeelewa nini? Akimaliza kukuelewesha, muulize na yeye umeelewa nini? Okay, nani ameambiwa? Aliyekuambia umemuelewa? Aliyekuambia umemuelewa? Mbona Suma haongei? Unamsikiliza eh? Yeah. Pastor Sereka, mbona haongei chochote? Au mmeshamaliza? Mmepiga summarize summary of the summary. Ukimaliza ukae kimya. Hallelujah. Nyie mmemaliza? Ah. Umeelewa? Okay, naona wengi wananiangalia, maana yake mmemaliza. Okay, nataka nimuite mmoja aliyeeleweshwa. Maisara, umeelewa? Wale ndugu zangu wa Dodoma, mmeelewa? Naona bado anaelezewa mmoja pale. Ndugu zangu wa Iringa, mmeelewa? Watu wa Dodoma, mmeelewa? Watu wa Mwanza, mmeelewa? Watu wa Dar es Salaam, mmeelewa? Watu wa Arusha, mmeelewa? Tanga? Okay. Basi tumalize. Kama hujamaliza kumuelezea, ishia hapo hapo. Sababu naona sasa ishakuwa assignment ndefu. Nani ameelewa alichohubiri Petro? Inatofautiana na alichoeleza Yesu. Okay. Si tunahubiriki kama yeye. Wangapi wanahubiriki kama yeye? Nyosha mkono, nataka nione. Uwe honest. Ukiambia hubiri habari za Yesu na hubiri kama Petro. Okay, shusha mkono. Wangapi wanahubiriki matango pori? Ah, I like honest people. Si ndio maana uko hapa? Ili tunaoane, si ndio eh? Yeah. Kama ukiambia mhubirie ndugu yako, ndugu yangu. Hujamwamini Yesu. Yaani moto. Unaona moto ule unavokaga? Si unaona ukichomwa unavowaka eh? Sasa jehanamu sasa.
Kile ni cha mtoto. Inakolezwa 7 mara 70. Yaani asema kweli. Yeah! Kama umeamini Yesu, kwa naamini nini? Hujamfundisha anachoamini. Umefundisha anachoogopa. Anasema kwa kweli mimi naogopa nisije nikaungua. Nifanyeje? Sema maneno haya, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mimi mwenye dhambi, mwenye dhambi. Kwa hapo nimeokoka. Ndio. Kwa siendi jehanamu tena. Sema asante Yesu, asante Yesu. Na anaenda jehanamu baada ya kuhubiri jehanamu. Sababu jehanamu sio ujumbe. Ujumbe ni nani? Kristo. Katika kufanya nini? Kufa na kufufuka kwake, ili apate nini? Ondoleo la dhambi. Hiyo ndio dawa ya jehanamu. Kama kweli unampenda utamlinda. Na hiyo ndio namna ya kumlinda, unamhubiria Injili. Bwana asifiwe. Sasa umeweza kugundua kwamba kuna majukwaa mengi ambayo Injili haihubiriwi. Kwa tuhubirini Injili jamani, tuacheni utani. Tuokoe watu wengi kwa kuhubiri Injili. Let's preach the gospel. Umemwona Petro eh? Okay, let's check more. Petro alihubiri sehemu nyingine. Baada ya kufanya muujiza mmoja wa kumnyanyua kilema kiwete. Bwana asifiwe. Alianza kuhubiri tena. Watu walipokusanyika, sema dili likaja. Watu wakajikusanyika, sema hey, wamekusanyika. Oh. Ngoja niwaambie sasa leo, niwahubirie nini jamani? Ndio maana kutembeza viwete wakati hujui Injili unaweza ukawapoteza watu wengi zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ndio huduma yetu sasa. Haleluya. Baada ya kiwete kutembea. Angalia Petro alivyofanya. Tuangalia sehemu ya pili Petro anahubiri. Tuangalie kama this time atachemka. Si ndio eh? Tuone consistency. Anabaki au anaondoka kwenye ligi. Bwana asifiwe. Ni ngapi? 3. Mstari wa ngapi tunasoma hapo? Tuanze 16. 16 ndo kuna mahubiri. Okay, tuanze 12. 12 ndo kuna mahubiri. 12 anasemaje? Tusome wote. Hata Petro alipoona nini? Wamekusanyika. Hata Petro Okay. Kuna mtu anasema Waisraeli wameshaokolewa. Sasa huyu jamaa alikuwa anahubiri pumba eh? Sio ana tiketi tayari. Okay, niwaulize, Waisraeli wameokolewa? Ina maana wana option ya kupokea injili kama sisi. Na Petro mara nyingi amesema hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. Wote wanatakiwa kumpokea Yesu kwa kuamini. Sawa? Enyi Waisraeli. Tulia kwanza. Kwa hiyo sasa hiyo sio injili bado eh? Anaelezea muujiza. Because the gospel has not arrived. Mstari unaofuata unasemaje? Pause. Pause. Ibrahimu ameandikwa wapi? Kwa ameenda kwenye kitabu cha ngapi? Cha Mwanzo. Tuko pamoja? Kwa anaanza uchambuzi wa maandiko, si ndio? Aha, naye ni Mwanzo, si ndio eh? Aha. Amemtukuza mtumishi wake nani? Yesu ametumikaje? Twende taratibu hapo. Anaitwa nani? Aha. Kwa hakufa kwa sababu ya dhambi zake. Ni mtakatifu. Lakini akafa kama mwenye dhambi. Ina maana dhambi za nani?
Anaitwa mwenye haki. Aha. Kwa kama alichukua dhambi yako, amechukua na kutokuwa na haki kwako. Kwa kama alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Twende taratibu. Ehe. Nani aliitwa huyo? Baraba. Ehe. Ehe. Aliyemuua ni nani? Watu. Aliyemfufua katika wafu ni nani? Okay, unaweza kutofautisha kazi ya Mungu na kazi sio ya Mungu. Kwa tuache kusema Mungu alimuua Yesu. Mungu amedemonstrate nguvu zake. Unaona mara ngapi anataja tena the same thing. Anasema ninyi, anawaccuse kwa kuwa anawaonyesha nguvu ya Mungu katika kufufua. Don't mix stuffs. Aha. Aha. Maana yake tuna uhakika, we have hiyo kitu kimetokea. Ikishakuwa ushahidi, evidence, maana yake it is done. Kwa sio ahadi tena. Aha. Aha. Sawa. Anaelezea muujiza huo. Ehe. Sawa. Ehe. Huo ni muujiza bado, si ndio? Ehe. Basi sasa, ehe. Umeona lengo la muujiza eh? Kuna sasa. Ehe. Ndugu, ehe. Sawa. Ehe. Tulia. Kwa Mungu ana mahubiri yake. Lakini Mungu hatembei mtaani na kuhubiri. Anahubiri kwa vinywa vya watu. Sasa wale wanaofundishwa na Roho Mtakatifu waanze kuangalia huo mstari vizuri. Mungu akihubiri anahubiri kwa vinywa vya watu, sawa? Eh. Kwa vinywa vya manabii wake wote. Okay. Kwa manabii wa Agano la Kale, kinacho wa vitabu vile vilivyoandikwa kule, kinachowafanya waitwe manabii ni kwa sababu gani? Waliandika habari za Kristo. Kwa hawai manabii kwa sababu walikuwa wanasema I see your name. Your name is Angela. Your sister name is Brigita. You have a family problem. Hakuitwa manabii kwa sababu walikuwa wanasema hivyo. Ni kwa sababu walikuwa wanaeleza habari za Kristo. Sawa? Aha. Kwa vinywa vya manabii wake. Ehe. Ya kwamba kwa manabii walikuwa na ujumbe gani? Ehe. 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 Oh, ehe. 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 Ni tofauti. Kwa hiyo response ya injili ni nini? Toba. Lengo gani? Dhambi zifutwe. Neno kufuta pale kwa Kigiriki ni sawa na ondoleo, remission. Ni kuondoa. Is that okay? Hiyo ni ujumbe mpya na create. Au cheki Biblia yako kama ndio iliyokuja nayo. Tuanze na tubuni. Ehe. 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 Wewe kuburudishwa ni kufanya nini? Ehe. Ehe. Okay. Okay. Huku nyuma alisema mpate kupokea ahadi hii ambayo ni Roho. Okay, kwa ahadi ya Roho ni sawa na Kristo Yesu kutumwa ndani yako. Sawa. Kwa Roho na Kristo sio vitu viwili tofauti. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wote hawa ni watatu. Amesema, angalia, hajakinzana. Hapa amewaambia mpate kupokea ahadi hii mnayoona, Roho. Si ndio eh? Alafu akasema apate kumtuma Kristo ndani yenu. The same thing. Ndio maana kwenye tutasoma hiyo Yohana 14. Yohana 14 Yesu alipokuwa anasema yafaa mimi niondoke ili atumwe msaidizi mwingine, alikuwa azungumzi mtu mwingine. Sababu neno msaidizi mwingine pale ni allos parakletos Kigiriki. Allos ina maana mbili kwenye Kigiriki. Ngoja, mwingine, nitumie Kiswahili. Mwingine ina maana mbili Kigiriki.
Mwingine inaweza ikawa heteros, mwingine inaweza ikawa allos. Heteros maana yake completely different. Allos maana yake the same, the different of the same kind. Sijui niseme namna hiyo. Au ni the same in another way au in another appearance. It's the same person. Ndio allos. Ndio maana tulipokuwa tunasoma, unajua Kigiriki ni lugha cha zamani sana, kwa hiyo lugha nyingi zimetokana huko mpaka Kiingereza. Kwa hiyo ulipokuwa form 2 ulifundishwa kinachoitwa allotropes. Kwenye study ya allotropy tunajifunza the same substance with different structure or appearance. Twende shule kidogo. Hapo mnalipia 5,000 5,000, maana sio injili, mnalipia hiyo. Haleluya. Kusanyeni basi. Kwa anaita nini? Allotropes. Kwa ukigawa neno allotropes kuna moja unapata allos. Kwa allos doesn't mean a different. No. Ndio maana Paulo anasema hivi, kuna wengine wanahubiri injili nyingine ambayo sio nyingine. Ile nyingine ya kwanza ni heteros, ya pili ni allos. They are preaching a different message which is not the same. Okay. Ina maana tunaweza nikahubiri injili lakini tukawa tunahubiri allos. Kwa mfano, nikihubiri uzima wa milele na mwingine akahubiri kuhesabiwa haki kwa imani. Hiyo ni nini? Ni kitu kimoja. So ni allos. Si ndio eh? Kwani kuhesabiwa haki na au msamaha wa dhambi na uzima wa milele ni vitu vile tofauti? Ni one thing said in different ways. So it can be called allos. Lakini nikisema tunaokolewa bure, akasema tunaokolewa kwa matendo yetu. Hiyo ni allos au heteros? Umeelewa tofauti yake? So ndio maana carbon ina allotrope zake. Zote ni carbon, lakini ukicheck structure ni different, lakini the same carbon. Chemical formula yake ni ile ile. Chemical reaction zake ni zile zile. Umeelewa sasa eh? So from chemistry let's go back to Bible. Ndio uzuri, shule inachangia baadhi ya vitu jamani, sio mbaya. Sio mbaya. Ndio maana Paulo mwenyewe alikuwa anapenda kutumia maneno ya ujenzi. Maana mwenyewe ndo kazi alizokuwa anafanya, unaona eh? Na mimi sikukimbia umande wakati wa chemistry, nikaa vizuri darasani. Kwa hiyo wewe kama ulikaa vizuri biology unaweza kutusaidia kufika kwenye biology. Darwin. Bwana asifiwe. Sawa. Sijasema amekimbia biology, niko tu hapa. Tumeelewana mpaka hapo eh? Wangapi wameona kitu cha ajabu hapa? Ni tamu sana eh? Na maandiko yamekaa yakijielezea. Uhitaji kutoa jasho. Haleluya. Eleweni basi. Eleweni, imeeleweka. Bwana asifiwe. Ukiruhusu maandiko yajielezee, ukimshawishi mtu akikataa, unajua mtu amekataa akijua anachokataa. Bwana asifiwe. Na kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu neno huthibitika. Anakunja mistari yule. Bwana asifiwe. Hem, tuendelee kidogo. Tuone anavyoambaamba kuchambua maandiko ya Agano la Kale. Ehe. Apate kumtuma mliekewa tangu zamani. Kwa hiyo ni ahadi tangu zamani. Zamani maana yake nini? Maandiko ya Agano la Kale. Mambo yaliyoandikwa zamani. Kwa sababu huwezi kupata reference ya zamani kama hisia. Uzamani wake ni kwa sababu ni maandiko ya Agano la Kale. Ehe. Ambaye ilimpasa kupokea mbinguni hata sije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa ahadi ya Mungu ya kumwokoa mwanadamu sio jambo mtambuka. Iko kwenye Mwanzo. Ndio maana tukisoma Mwanzo mmoja tunaona hiyo ahadi. Si ni sawa? Si umeona saa zile? Okay. Ehe. Tuendelee sasa wote. Ehe. Kwa maana anaenda huko kwenye Mwanzo. Sema anaenda huko kwenye Mwanzo. Ehe, kwa maana okay. Kwa hiyo Musa alisema. Musa ndo ameandika kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu, Mambo ya Lawi. Kwa hiyo amerudi kwenye vitabu vya nini? Vya Musa. Kwa maana Musa, ehe. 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 Kwa Musa anasema Mungu atamuinua nabii kama mimi. Okay. Unafikiri alikuwa Samueli? Ni nani? Umeona ilivyokaa eh? Hapo ni wapi? Kumbukumbu la Torati 15 hadi 18. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 hadi 18. Si ndio sawa? Hem, tusome. Umeona wanaposoma eh? Are you getting sense? Ehe. Twende taratibu. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 hadi 18. 1, 2, 3, twende. Ehe. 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 Msikilizeni yeye. Kwa Musa, unakumbuka lengo la mwachunguza maandiko mkizani mtapata uzima ndani yake. Na hayo ndio anayo. Kwa umeona Musa anataja mtu mwingine wa kusikilizwa. Anasema msikilizeni yeye. Aha. Kwa hiyo Musa mwenyewe anahubiri habari za mtu mwingine, sio habari zake. Kwa kama unamuelewa Musa, utagundua Musa alikuwa mhubiri, anahubiri habari za mtu mwingine. Anasema msikilizeni nani? Yeye. Are we together? Ehe, twende. Ehe. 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 Umeona ahadi ya Mungu eh? Karudia tena, si ndio? Ehe. Mimi ehe. Mfano wa Musa. Kwa Musa ni typology of Christ. Is a type of Christ, si ndio eh? Kwa Musa anasimama kuwaongoza Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani, ni mfano wa Kristo kutukomboa. Umeona eh? Kwa husomi ili upate namna ya kwenda kutoka Kanaani kwenda Misri. Misri kwenda Kanaani. Kutoka Misri kwenda Kanaani. Unasoma namna Mungu anavyowakomboa wanadamu kwa kusoma safari ya Waisraeli kutoka Misri. Musa anasimama kama type of Christ, mfano wa Kristo. Ndio maana anawaambia kama wewe. Halo. Umeona vizuri? Hem, tumalize. Imeisha 18. Ehe. Kinywa cha nani? Cha huyo nabii. Nani? Naomba niulize, neno la Mungu liko wapi? Ndani ya Kristo. Hakuna explanation ya alichokisema Mungu nje ya Kristo. Sasa Mungu ametia neno lake ndani ya Kristo. Imeeleweka? Ndio maana tunaona pale mlimani wanasimama wale watatu kwenye yale maono ambao kina nani yalitokea pale. Wanasema huyu, sauti ilitoka ikasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo Musa na Elia ujumbe wao sio Musa wala sio Elia, ni huyu. Kwa wanasimama kwamba mashahidi ya kwamba we preached about this, not us. Kwa ikawa ni endorsement. Sauti ikasikika ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Maana yake sauti ya Mungu iko katika Kristo. Kuitafuta sauti ya Mungu nje ya Kristo sio sauti ya Mungu. Ni sauti ya wezi, ni sauti ya wanyang'anyi, ni sauti ya Ibilisi. Haleluya. Turudi wapi? Matendo ya Mitume 20 na ngapi? 22. Ehe, turudi tena. Maana Musa kweli? Kwa maana 1 2 3. Ehe. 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 Hiyo ni endorsement of Christ. Is that okay? Ehe. 23 semaje? Ehe. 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 Okay. Kwa Waisraeli wasiomwamini Yesu ni nini? Wametengwa, si ndio? Sio Waisraeli sawa sawa na ahadi. Eh? Sio uzao wa Ibrahim sawa sawa na ahadi, sawa? Ndio maana Yesu anamwambia nyie ambapo hamwamini baba yenu ni Ibilisi. Leo sisi tunawapamba Waisraeli wote kama ni waamini. Wakati hapo Kwenye unabii tu wa Musa anasemaje? Watatengwa na watu wake. Halo. Hii si sawa na kutokuamini. Hii si sawa na mauti. Twende. Mstari unaofuata. Naam, Okay, kwa ujumbe wa manabii ni ujumbe wa nini? Wa Kristo. Kufanya nini? Kufa na kufufuka. Ili ifanye nini? Tupate ondoleo la dhambi. Je, huo ndo ujumbe wa manabii kuanzia Samueli na wote walionena baada yake? Kwa inspiration na kunena kwa manabii ilikuwa ni nini? Kristo. One promise. One message. Christ. Umeona uchambuzi wa Agano la Kale? Mwambie mwenzako, unaona? Uchambuzi wa Agano la Kale ni habari za Kristo. Understandable. Iko wazi eh? Huhitaji kutumia nini? Msuli. Nafungulia tu. Itafight yenyewe. Tuendelee au tusiendelee? Angalia sasa mstari wa ngapi? Aha. Aha. Kwa kuna maagano yale. Tulia kwanza. Twende wakati tunaenda. Ehe. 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 Uzao wako ni nani? Umeona eh? Kwa sio Isaka. Kwa sababu wewe unabarikiwa kwa sababu umezaliwa chini ya Isaka. Kwa sababu umezaliwa katika Kristo. Anasema katika uzao wako. Kwenye Galatia tulisoma asubuhi eh? Anasema huyo ni nani? Kristo. Alafu anaelezea kubarikiwa pale ni nini? Ni swala la imani. Unapoamini ndio unapokea baraka katika Kristo. Unaamini kwenye nini? Kufa na kufufuka kwake. Is that simple? Understandable. Okay. 26 anasemaje? Ehe. Ehe. Umeona eh? Hapo ametumia lugha ya tofauti kidogo, lakini kitu kile kile. Ametumia ondoleo kwenye 2. Hapo juu akatumia kufutiwa. Chini anasema kumwepusha kila kitu na maovu, kila mtu na maovu yake. Iko settled eh? Okay. Kwa hapo dhambi na maovu ni kitu kimoja. Sawa eh? Kwa mtumishi, naomba nitafutie tofauti kati ya dhambi na maovu. Unatafuta nini? Kwa dhambi na maovu yanatumika interchangeably. Oh, dhambi ni ile unatenda mwenyewe, maovu ni ile unaorithi wenzako. Yaani baba yako akikosa dhambi, akifanya dhambi, wewe unarithi ni maovu. Unaenda wapi? Mwenzako ametumia interchangeably. Ni sawa na neno maombi na dua na sala. Naomba nitofautishe maombi, dua na sala. Ukiangalia walivyotumia wamechanganya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usifikiri maombi ni mengine, sala ni mengine, ni dua ni nyingine. Ni kitu kile kile. Sawa eh? Najua neno moja inaweza kuwa na maana nyingi, lakini maana ni ile ile. Umeona mahubiri ya Petro yameisha eh? Hii ni summary basically, inawezekana alihubiri zaidi ya hapo. Wamesimama akapiga, wakakaa chini, anaendelea. Wanalala kama mnavyolala hapa, anaendelea. Unaona bwana? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Iko wazi eh? Tuendelee au tusiendelee? Tuendelee au tuendelee zaidi? Tuende kwenye sehemu nyingine aliyohubiri Petro. Ni mstari, mlango unaofuata. Jamani, ushahidi mwingi ni dawa. Si ndio eh? Yeah. Ili kama unakataa, unakataa ukiwa unajua unakataa. Okay. Petro alikamatwa akapelekwa mbele ya baraza. Mbele ya baraza akahubiri pia. Je, mbele ya baraza atabadilisha ujumbe? Unajua kuna watu ukifika kuna maneno ya kuwaambia. Unajua wale ni watu wa dini. Usiwaambie tumeokolewa milele. Waambie tu tumeokolewa. Usiseme sana. Jamani, sisi ni watakatifu, hatuna dhambi. Sema usiseme hivyo. Apostle, be careful.
Tuone kama atakuwa careful, au sio? Okay. Tuanze mstari wa 7. Tusome wote. Matendo ya Mitume 4:7. Good question, yeah? Unajua kesi inayoendelea ni yule kijana aliyefufuliwa, eh? Actually, ufufuo nani, yule kiwete kutembea sio issue. Issue ni maneno aliyosema baada ya kiwete kutembea. Kinachowafunga ni message. Kwa nini mnahubiri habari za mtu huyo? Ndio inakwaza. Ndio maana mtu habari za Yesu ni jiwe likwazalo kwa wasioamini. Lakini kwetu ni nguvu ya Mungu. Linakwaza. Lakini hatukwaziki. Tuna imani. Haya, tusome moja mitatu, 8. Ndipo Unaona umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu, eh? Tutajifunza baadaye. Kwa sababu kwenye kujaa Roho Mtakatifu unaona mtu ambaye alikuwa ameulizwa mnafahamiana na Yesu, akasema hata kujua yeah. Vipi Yesu? Lakini unaona sasa baada ya kujaa Roho Mtakatifu is quite different person. Mpaka kijakazi akamuuliza, naona kama ulikuwa naye, akakimbia. Akasema, usiniletee shida. Lakini sasa amekamatwa, yuko mbele ya baraza. Lakini ndo anajaa Roho kwanza. Ma confidence 150 na robo. Alafu anasemaje? Akawaambia, ehe. Kwa hawa ni viongozi. Ehe. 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 Mnajua maana ya jina, msisahau, eh? Ehe. Haache mateso. Ehe. Unaona kazi ya Mungu inatajwa tena. Ehe. Ina maana walichukuliwa watu wakapelekwa kwenye chemba wakaanza kumaindiwa mbele baraza na akaenda na huyo mtu, sawa? Kwa ushahidi upo hapo, sawa? Ehe. Yeye umeona eh? Hapo anakopi, ananukuu mstari. Kwa hata kumkataa Yesu ilitabiriwa. Ni Zaburi ya ngapi? Je, lokata. 100 mstari wa ngapi? Umeona anavyoenda Petro, eh? Anakuwa na scriptural evidence, sio hisia. Naona Roho alinionyesha ya kwamba yeye ndiye atakayekuja kutuokoa Tanzania. Ogopa na watu ambao wanasema asema Bwana wa majeshi na hawataki kusoma maandiko. Ogopa sana. Ni Zaburi ya ngapi? 118 mstari wa 22. Aliyepata asome mmoja tu, tusisome wote. Asemaje? Jiwe. Ehe. Ehe. Naomba niwaambie kitu. Mmeona Agano la Kale, maandiko ya Agano la Kale yalivyoandikwa, eh? Si ndio, eh? Kwa hapo jiwe ni nini? Ni jiwe. Eh? Eh? Ni nini? Ni Yesu. Anaitwa nini? Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ukisoma hapo ukapata mawe, umepatia, umekosea. Ile jiwe linatafsiriwa katika nini? Katika Kristo. Huko mpaka hapo. Na waashi hapo ni nini? Sio mafundi. Ni nani? Ni wao makuhani wanaitwa waashi. Kwa sababu walitegemea wao ndio wajenzi wa nyumba ya Bwana, watakaofundisha watu kweli. Badala ya kujenga, wanalikataa jiwe kuu la pembeni, wanatafuta kujengea matope. Umeelewa alivyotafsiri? Kwa anawachana kwamba hili ni jiwe kuu la pembeni, lakini nyinyi mnalikataa. Tuendelee. Ehe. Twende 12. Tulia kwanza. Umeona neno wokovu, eh?
Kwa Paulo anaingiza Petro terminology mpya, lakini haipingani na ile. Kwa hakuna wokovu katika mwingine. Nikisema hakuna msamaha wa dhambi katika yeye, katika mwingine isipokuwa kwake, ni kitu kile kile. Hakuna ondoleo la dhambi, ni kitu kile kile. Hakuna kufutiwa dhambi, ni kitu kile kile. Ni sawa eh? Hakuna kuepushwa na maovu bila Kristo, ni kitu kile kile. Do you get that? Kwa ni ujumbe mmoja, ahadi moja, ujumbe mmoja. Inaonekana ni lugha mbalimbali. Kwa Petro hawezi kujicontradict akasema mambo tatu tofauti. Are we together? Twende sasa. Kwa maana Kwa sasa ametaja wokovu na kuokolewa. Kuokolewa ni kitenzi, wokovu ni nomino. Sawa? Yeah. Umeona jina eh? Na wokovu eh? Okay. Kwa wokovu ni msamaha wa dhambi. Sawa? Sawa. Anaendelea kuhubiri, hajamaliza eh? Mahubiri yameisha nafikiri. Mahubiri yameisha. Mahubiri yameisha. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapa? Matendo 3 imetuonyesha alichohubiri nani? Matendo 4 hiyo, si ndio eh? 7 hadi 12. Okay. Kwa hiyo tumeshaona walitumia Old Testament scripture kufundisha nini? Uhalisia katika Kristo. Hakunukuu kitabu kingine chochote. Umeona kitabu cha ajabu ambacho hakipo kwenye Biblia yako kimenukuliwa pale. Okay. Je, hivyo vitabu vinatosha kufundisha habari za uzima wa milele? Inatosha eh? Unless kama unatafuta kitu kingine. Maana tayari umeshaona ushahidi mwingi. Mwambie mwenzako umeona ushahidi wa kutosha. Bwana asifiwe. Nani analala? Tuishi tumalize hapa. Tupate break sasa. Tuendelee. Tusimame.